Leo kuna kitu kiko gizani, Bwana anakiachilia kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Isaya 42:16 anasema, nitawaleta vipofu kwa njia wasioijua, katika mapito wasioyajua nitawaongoza, nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipobomoka patakuwa pamenyooka. Haya nitayatenda, wala sitamwacha. Bwana asifiwe sana. Anasema atawatoa vipofu katika njia wasioijua. Kuna mahali leo Mungu atakutoa, hujui utatoka tokaje, lakini leo ndio siku ya kutoka hapo. Umegandamizwa na adui, imetosha. Amekuonea, imetosha, mpaka na wewe mwenyewe umejionea. Unasema sifai. Ha, nakwambia ni wewe hufai. Mimi sifai kwa kweli. Hata kazini kwangu nikiingia tu watu wote wanaondoka. Mimi sifai. Nani amekwambia hufai? Hilo ni giza linaishi ndani ya mtu. Mtu wa rohoni anasema mimi ninafaa sana. Bwana asifiwe. Mimi nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Si kwa akili zangu au kwa fahamu zangu, bali ni Bwana. Namtegemea Bwana, namuangalia Bwana. Bwana asifiwe. Maisha ya giza yamejijenga kutegemea watu wanasemaje. Mungu atuhurumie sana. Wanasemaje? Je, Mungu anasemaje? Bwana asifiwe sana. Tafuta kujua sauti ya Mungu anasema nini na wewe kwa habari ya mambo yako na kwa habari ya kazi ya ufalme wake anasema nini. Mungu atuhurumie sana. Tusijihurumie wenyewe wakati Mungu anatuona tunafaa kwa kazi yake. Bwana asifiwe sana. Isaya 24:11 anasema, pana kilio katika njia kuu kwa sababu ya divai, furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka ndani ya mji. Kumebaki ukiwa na lango lake limepigwa kwa uharibifu. Mungu atuhurumie sana. Furaha haipo. Bwana asifiwe sana. Anasema furaha yote imetiwa giza na changamko la nchi limetoweka ndani ya mji. Nchi ni wewe, nchi ni mimi. Mungu atusaidie sana. Roho ya giza ikiingia ndani ya mtu inaondoa changamko, inaondoa furaha, inaondoa amani, inaondoa kuenda mbele. Unakaa hapo hapo tu, unapapasa papasa, unaangalia angalia tu. Roho ya giza ni mbaya, haifai. Bwana asifiwe sana. Roho ya giza ikimwingia mtu hapendi kumwabudu Mungu tena. Yupo tu, tutaruka, tutacheza, tutaimba. Mwenye roho ya giza ni kama haoni, yaani anaona ni kama kawaida tu. Mungu ameshuka, Mungu anasema, watu wanapona, yaani yupo tu. Giza. Roho ya giza haipendi kumwabudu Mungu. Roho ya giza haipendi ushirika na Mungu. Roho ya giza inakuonyesha iko na wewe, haiko na wewe. Ni mpaka uingie ndani ya vilindi vya roho yako, uwe na chujio la kuchuja. Aroskishkabakote makaresko yabaka. Mwana wa Mungu, kuwa na chujio la kuchuja mambo. Si yote ya kweli ya mtaani, si yote ya kweli. Kuwa na king'amuzi cha kiroho, kichuje vitu vya kiroho, kiseme hiki pita, hiki usipite, hiki pita, hiki usipite. Kama una chujio, wewe unaingiziwa tu kila kitu, kila kitu, mwisho wake utakufa.
Utaingiziwa vitu ambavyo havijachujwa. King'amuzi kinachenga chenga, hakioni sawa sawa. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Bwana asifiwe. Tupate kuona wazi wazi vitu katika ulimwengu wa roho, tuvione wazi wazi. Sauti ya Mungu tuisikie wazi wazi. Bwana asifiwe. Useme leo Bwana ameniagiza niende Masaki, nikutane na mtu fulani, yule mtu ana kitu fulani ambacho Mungu amemwambia anipe mimi. Unaenda Masaki, yani bila kuulizia, huna simu yake, lakini una ramani yote iko rohoni. Bwana asifiwe sana. Na tukifikia kiwango hicho mpendwa, tutaishi kwenye baraka za hali ya juu sana, maana hatupapasi papasi. Bwana asifiwe.